So sometimes unaweza ona msee ametembea hivi, amevaa necklace, unaona iko na ka something kanavutia sana hapa hivi, kumbe ni nipple ya msichana. Hivyo ndo wasichana wanafanyiwa. Na hii story inasemekana siku hizi like a lot of men wamejiingiza kwa hizo group za Nigerians. Sana sana young generation. Young generation wengi. You'll see people wanajiita, oh, mimi ni whatever prince, mimi ni sponsor, sijui nini. The other day mliona mwingine alikuwa ameenda Dubai. Kuna mwingine Kenya anacheza na pesa ni kama ni maji. Hamjui kwenye zinatoka, but wasichana hizi pesa zinapatikana through rituals done by body parts za wasichana. Yeah. Body parts za wasichana. Yeah. Consolata Githinji of Murang'a University, Connie. After ameenda kwa lodging na mwanaume akaenda akaambia askari kwamba huwa alijirusha kwa building akajitoa uhai and all that. Uchunguzi imeendelea kufanywa. And guess what? The autopsy inaonyesha kwamba huyu dem alikuwa ameumizwa. She was tortured before aweze kurushwa pale chini. Alikuwa ameumizwa, alikuwa amepigwa, it's like alikuwa ananyongwa, anagongwa na something blunt hivi, anagonga gongwa nayo and then akaenda akajirusha. Kujirusha ni gani? Probably this girl was trying to save herself. And mimi hizi video nafanyanga for our young girls. Ama those nafanyanga for my fellow females because we are very weak and when it comes to love, wanawake akili hatunanga. Especially not today's generation ambapo they value money more than anything. Ambapo they even use private parts zao to get what they want. Nataka simu miguu pwa. Ehe, unapata simu. Nataka sijui nini, I want this, miguu. Nataka wig, miguu unapanua. In today's generation ambapo wasichana wanatumia miguu to get everything. Hizi video mnafaa mzisikize. Okay, Connie alienda kwa lodge na mwanaume. She believed she was safe. Alijua anaenda kufanya ile kitu nimezoea kufanya, but ika turn out the guy was different. Now testimonies from wenye wamekuwa kwa hii experience before, they say kwamba huyu jamaa huwa anatorture wasichana and it's been said kwamba huyu jamaa anakuanga na group ya wa Nigerians na ma Ghanaians, sana sana wa Nigerians. Huyu jamaa anakuwa na group of Nigerian men. They work together. Na those Nigerian men wako wapi? Kileleshwa, Westlands, Lavington and kadhalika. Wako kwa hizo ma estate kubwa kubwa in Nairobi. Sawa. So they work together aje? Kumbuka Nigerians, these people have connection na wako allowed. I don't know how they manage kutoa ma organs out. Sijui wanafanya wao wana manage aje kutravelisha hizi ma organs. Unaona? So huyu jamaa Tony ako na group of Nigerian men. They take girl out, wanamdragisha. We umetoka kwa baa umekunywa ile kuonja mbili tatu mbili tatu, na because wasichana mko very greedy sana, mko very desperate when it comes to money, eh? Nitafanya anything nipate pesa, nifike TikTok niwashtuashtue, niwaonyeshe venye nimelea. Kuna kale kasichana ka KU anaitwa nani, Angela? Angela 21 ama 20 anatembea na ndege saa hii juu ya nini? Sehemu nyeti. Hmm? Sasa huyu msichana kuenda kwa lodging hakujua kama atapoteza maisha yake. Na unasikia huyu jamaa anafanya na wa Nigerians. They torture msichana, wanamdragisha, wanampea dawa and all that. They torture you and to some extent wanakatanga nipple za wasichana. Kuna venye hata some girls will post moto, mimi naweza sema msichana ana tu nipples. Mani nipples za matiti hizi wanazikata, wanabaki nazo, wanabaki na hizo nipples za msichana, unaona, and then they force you ujirushe kwa building. In case if hiyo building iko na CCTV, CCTV itacapture wewe mwenyewe ukijimaliza. Sawa. Kama haina, jamaa ataenda kujitetea venye tuliona huyu Tony akifanya nini, akijitetea. I was standing there, nikaona ameenda kwa dirisha kidogo nifanye hizi, nikaona kuwa I was not able to, vitu mingi venye huyu Tony aliongea. Hivyo ndo wanafanya. Hizi nipples zinatumika aje to attract wealth? Aje? Some people say that hizi Hizi ama research ya hizo maritualist za Nigeria zinasema hizi nipples za wasichana zinaenda zinakaushwa. Wanataka nipple ijanyonywa na mtoto, nipple imenyonywa tu na wanaume. Wanataka hizo nipple mnapea tu wanaume, hawataki yenye imenyonywa na mtoto. Nipple yenye imenyonywa na mtoto wanaiconsider very strong and protected, eh? Haiwezi fanyiwa hizo ma rituals. Wanaenda wanaidry. So it's believed hiyo nipple ikiwa kama necklace, wanaweza hata tengeneza necklace ni gold, but hapa ni the something imedecorate ni nipple. Hizo zinawaletea pesa. Na siku hizi wanaume wengi wamejoin. In Kenya nowadays, young generation, the so-called Gen Z, wanapata pesa wengi wao kwa njia mbili. Wasichana, app yao ya mashabiki wa kipekee OnlyFans, wanatoa pesa huko. Wanaume, vijana ama those young boys wanajiunga na wa Nigeria, mambo na rituals, wanapata pesa hivyo. So the moment unaingia kwa relationship na kijana and that boy ako shule bado anasoma, but he is able to provide anything you want. Anakupea pesa mnatumia ni kama sijui maji, like this guy anakuweka life yenyewe even your mother hajaikuwa na babako. Na the guy, mind you, ako school, ako kwa shule. Think, jifikirie sana. Jifikirie sana because these people wenye wanatoa pesa utazilipia. If only Connie knew anaenda pale maisha yake ikatike that short, hangeenda. Na wasichana mkiambiwa hizi vitu you'll never listen. Why? Because mumeongozwa na tamaa sana. Tamaa imeongoza sana. Tony was married. If leo nitaambia wasichana, oh, wachana na married men, they'll never listen to me. They will never listen to me hata siku hata moja. But it will cost you a lot. It will cost you a lot. Na it's so sad that someone ataenda akufe juu ya kitu amekaa akionywa akionywa akionywa, but aliignore. Unajua Biblia inasema mwenye aja hata kwa kuhubiriwa, mwenye atapatwa na shida ni yule mwenye alisikia hiyo neno na hakubadilika. Lakini mwenye atakuwa safe ni mwenye hakusikia neno hata kidogo, hakusikia hata kidogo. So when ni msichana uko hapa, you every time pass kwa social media you see people saying this, oh stop this, stop mambo na baba, stop mambo na sijui nini, mtu mwenye jua anatoa pesa wapi. But where you ignore, imagine utajipata kwa shida. Labda kanipple kako ndiko next kutengenezea necklace ya muoga. Labda ndio next. Hizi mambo zinafanyika huko ma estate kubwa kubwa. You'll be shocked. Sasa wametoka kwa zile stories za eti unabeba mimba unaitoa after miezi 3 and then unawapea the whatever. Imetoka huko, sasa ni kwingine. Na rituals zinafanyika na zitazidi kufanyika because what can we do? So if you can't protect yourself, if you can't love yourself, if huwezi tosheka na ile kitu mamako na babako wamekuprovidea, msichana utajipata pabaya. The kind of life you want to live, soma kwanza ujieke hiyo life mzuri. Mimi naambianga hakuna kitu mzuri kama msichana anajitegemea. Hakuna kitu mzuri kama msichana anajitegemea. But you people will never see that. Hamtaiona hiyo. Hamtawaiona hiyo siku hata moja because tamaa iko mbele na tamaa haiachangi mtu. Wasichana tu mkuwe na masikio. Wasichana tu mwachane na tamaa and everything will be well again. Juu sasa wasichana ni kumaliza malizwa tu hapa na pale, na hii kitu haitaisha. If wewe ni msichana mwenye ujipendi, unajiachilia tu the everything you want unaipata na miguu. Let me tell you, hizo miguu itafika mahali ambapo utafunguka macho that those men are not after, si wale wanaume wako after kukulala na wewe, no. In fact utaenda ufanyiwe madhambi mingi sana na mind you, hata nguza yako kasusu. At the end of it atakufanyia a lot of things na akumalize bila hata kukanguza. These men wako na thirsty for rituals, eh? For money, not for tususu. Be warned. Be warned, wasichana.